Na leo inshallah tunakwenda kutazama kaifiyatul wazni, utaratibu wa mizani ya sarfa. Wataalamu wa sarfa wanasema idha kana almawzunu thulathiyan qubilat usuluhu bilfai walaini wallami, litakapokuwa neno linalopimwa katika mizani ya sarfa likawa neno hilo lenye harufi ngapi? Tatu. Basi itatazamwa harufi ya mwanzo katika neno hilo itakuwa ni nini? Bilfa, itaitwa ni faul kalima. Lakini wal ain, lakini kadhalika itaangaliwa harufi ya pili katika neno hilo itaitwa ni nini? Ainul kalima. Wallam, na itatazamwa harufi ya tatu katika neno hiyo itaitwa nini? Lamul kalima. Hizi ndo kaifiyatul wazni, kwa maana taratibu, mpangilio wa uzani namna ulivyo kwa mujibu wa watu wa sarfa. Lakini leo pia tutagusa kidogo mambo ambayo yanayochungwa wakati unapotengeneza mizani ya kisarfa. Kuna mambo manane, tutasema moja tu. Mizani ya kisarfa inaingia katika majina yenye tabia ya kubadilika badilika. Mfano baitu, unaweza kusema baitu, baiti, baita. Sarfa inafanya kazi, inaingia katika vitendo vyenye kukubali kubadilika badilika, na wala sarfa haipimi, haiingizi mizani yake katika harufi wala majina yaliyojengewa. Hizi tunaita nini? Umurun turai inda alwazni, ni mambo yanayochungwa, yanayozingatiwa wakati wa kufanya nini? Wa kupima mizani ya kisarfa. Hii ni namba moja. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo.
Lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya sarfa, na leo inshallah tunakwenda kutazama kaifiyatul wazni, kwa maana kaifia au utaratibu wa mizani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jana tulitazama darsa yetu kwa maana asirru fi ikhtiyari ahrufi faala, kwa maana siri ya kuchagua harufi za faala, kwa maana fa, ain na lam. Jana tumetazama siri hizo. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama kaifiyatul wazni, kwa maana taratibu za mizani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wataalamu wa sarfa wanasema idha kana almawzunu thulathiyan qubilat usuluhu bilfai walaini wallami. Wataalamu wa ilmu ya sarfa wanasema idha kana almawzunu thulathiyan, pindi kitapokuwa kile ambacho kinachopimwa au litakapokuwa neno linalopimwa katika mizani ya sarfa likawa neno hilo ni thulathiyan, ni neno lenye harufi ngapi? Tatu. Qubilat usuluhu bilfai walaini wallami, bas kadhalika huangaliwa mukabala wa asili yake, kwa maana makubaliano ya asili ya neno hilo huangaliwa bilfai, kwa maana harufi ya kwanza ya neno hiyo inaangaliwa na kuitwa fe, hata kama harufi hiyo itakuwa ni jimu, ni mimu, ni yoyote katika hurufu lhijaia, basi itatazamwa harufi ya mwanzo katika neno hilo itakuwa ni nini? Bilfa, itaitwa ni faul kalima. Lakini wal ain, lakini kadhalika itaangaliwa harufi ya pili katika neno hilo itaitwa ni nini? Ainul kalima. Wallam, na itatazamwa harufi ya tatu katika neno hilo itaitwa nini? Lamul kalima, lam ya neno. Unaona wataalamu wa sarfa wanaosema, wanasema ikiwa kinachopimwa au neno linalopimwa lina harufi ngapi? Tatu. Basi mukabala wake katika asili yake, harufi ya kwanza itaitwa fe, harufi ya pili itaitwa aini, na harufi ya tatu itaitwa lamu. Katika mazingira kama hayo tunakwenda sawa. Famathalan, mfano kalimatu, neno hili ukisema qalamun, kwa maana kalamu, yarmuzu likulli harfi minha birumzi yusamma au biramzi yusamma bihi, basi itawekewa alama likulli harfi minha, kila harufi miongoni mwa harufi za neno hili qalamun, biramzi, kwa alama yusamma bihi, itakayoitwa kwa fe, aini na lamu. Katika mazingira kama haya tunakwenda sawa. Itawekewa alama inayoitwa fe ya neno, kwa maana qaf ni fe ya neno, lam ni aini ya neno, na mim ni lamu ya neno. Hizo ndo rumuz, alama zilizowekwa na wataalamu wa ilmu ya Sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Fayusamma alawwalu fa alkalima, basi itaitwa hii harufi ya mwanzo ni fe ya neno, qaf faul kalima, sawa. Wayusamma thani aina alkalima, na harufi ya pili itaitwa aini ya neno. Wayusamma thalithu lamal kalima, na itaitwa harfi ya tatu kuwa ni lam ya neno, kwa maana mim ni lam ya neno. Kwa hiyo qafu faul kalima, lamu ainul kalima, mimu lamul kalima. Wanasema wataalamu wa sarfa, ikiwa jina au neno linalopimwa lina harufi tatu za asili, basi makubaliano ya zile harufi kwa mujibu wa watu wa sarfa, harufi ya mwanzo itaitwa fe, ya pili itaitwa aini, ya tatu itaitwa lamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Hizi ndo kaifiatul wazni, kwa maana taratibu, mpangilio wa uzani namna ulivyo kwa mujibu wa watu wa sarfa. Majuzi tumesoma vizuri hapa, kwa maana siri ya kuchagua harufi faala. Leo tunatazama kaifiatul wazni, kwa maana namna au aina au taratibu za nini, za wazni wenyewe, mzani au mizani yenyewe ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini leo pia tutagusa kidogo umurun turai inda alwazni, mambo ambayo yanayochungwa wakati unapotengeneza mizani ya kisarfa. Kuna mambo manane inatakiwa uyachunge. Mi leo nitasema moja tu, yanatakiwa uyadhibiti vizuri hayo mambo manane wakati unapima mizani ya kisarfa ili mambo yaende sawa sawa. Moja, tunasema almizanu sarfiyu yadkhulu alasmaa almutamakkinata walaf'ala almutasarrifa fala tuzanu alhurufu wala alasmau almabniyatu wala alafalu aljamida walwaznu yusawiru bisurati almawzuni fi lharakati wassukuni famathalan shakara fahiya ala wazni faala wa fahima faala wazni faila wa sharufa faala wazni faula. Tunakwenda sawa? Tunasema almizanu sarfiyu, mizani ya kisarfa siku zote, yadkhulu lasmaa almutamakkina, inaingia katika majina yenye tabia ya kubadilika badilika. Ndio mizani ya sarfa inaweza kuingia katika majina namna hiyo, sawa? Yani majina yanayobadilika badilika ndio inaweza kuingia katika majina hayo. Tunakwenda sawa? Yani majina ambayo yanaweza kusarfika kutoka katika fatha, kasra na dhamma. Mfano baitu, unaweza kusema baitu, baiti, baita, sawa? Hiyo ni mutasarrif. Lakini hapo majina hayasarifiki, linabakia vile vile. Kwa mfano Misra au Misru, huwezi kusema Misri kwa kasra, labda kuwe kuna sababu maalum. Zipo sababu ambazo zikiwepo unaweza ukasema hivyo. Lakini inaitwa ni ismu la yansarif, ni jina ambalo halikubali kuswarifika, kubadilika. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wal af'al almutasarrifa, na sarfa inafanya kazi, inaingia katika vitendo vyenye kukubali kubadilika badilika. Maana kuna al-af'alul gamid, kuna vitendo vigumu havibadiliki. Kwa mfano laisa ni min af'alil gamida, ni katika vitendo vigumu, hakina mudhari. Ukasema yalisu kwamba ndio mudhari ya laisa, au ilsi ndio amri, hakuna vitu vya namna hiyo, kitabaki ni laisa, laisa tu, khalas. Kwa hiyo sarfa haishughuliki na vitendo vya namna hiyo, sawa. Fala tuzanu lhurufu, na wala sarfa haipimi, haiingizi mizani yake katika harufi. Ukasema fi harfu jarri hii, ukasema ukaanza kuipima katika mizani ya sarfa kwamba aslu fi, aslu fi fi, kuna vitu vya namna hiyo, sawa. Inabaki hivyo hivyo kwa sababu sarfa haichunguzi wala haina mpango wa kupima harufi. Wala alasmaul mabniya, wala majina yaliyojengewa. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wala alafalu lgamida, wala vitendo vigumu vilivyoganda, sarfa haina mpango wa kupima katika hayo. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri eh? Haina mpango huo. Anasema walwaznu, na uzani, yusawiru bisurati lmauzuni Fil harakati wasukun, na uzani namna ulivyo huwa unapimwa bisurati lmauzuni, kwa sura ya anayepimiwa katika uzani huo, fil harakati wasukun, katika haraka zake na sikne zake. Lazima mizani ifanane katika yule unayempimia. Tunakwenda sawa? Lazima mizani ifanane kwa yule sawa. Famathala, mfano shakara, unaona hilo neno lilivyokaa, alishukuru. Shakara, alishukuru. Fahiya ala wazni faala, shakara, faala. Tunakwenda sawa? Basi neno shakara, alishukuru, fahiya ala wazni, basi hiyo ipo katika uzani wa faala. Wewe mwenyewe ukitazama unaona mizani inafanana, shakara, faala, sawa. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ndio wakasema watu wa sarfa, sawa, walwaznu yusawiru bisurati lmauzuni, na uzani jinsi ulivyo unachukua sura na picha ya kile kilichopimiwa kutoka katika uzani huo. Shakara ala wazni faala, kwa kuwa imechukuliwa katika uzani wa faala. Walwaznu yusawiru bisurati lmauzuni, sawa. Na wazni jinsi ulivyo unapimwa kwa sura ya kile kinachopimiwa kwacho, sawa. Faala wazni, na kadhalika katika uzani wa faila, sawa. Wa fahima, neno ukisema fahima, alifahamu au amefahamu. Faala wazni faila, hii inatokana na uzani wa faila. Fahima, faila, fahima, faila. Unaona mizani inavyokwenda. Ndio maana hapa akasema walwaznu yuzanu bisurati au yusawiru bisurati lmauzuni fi lharakati wasukuni, inatazamwa haraka jinsi zilivyokaa. Fahima, faila, naona jinsi haraka zilivyokaa. Faul kalima ina fatha, ainul kalima ina kasra, lamul kalima ina fatha. Fahima na vile vile faila, sawa. Ndio maana walwaznu yusawiru bisurati lmauzuni, sawa, fil harakati wasukun, katika haraka na sikne biidhnillah. Tunakwenda sawa. Washarufa, na neno ukisema sharufa vile vile unaweza sema amesharifika, amepata sharaf au amekaribia, kwa sababu neno sharufa vile vile inawezekana kukaribia, kukaribia kufa, ndo maana yake. Fa ala wazni, katika mizani faula, sharufa, faula, sharufa, faula. Tunakwenda sawa. Walwaznu yusawiru bisurati almauzuni, na wazni unapimwa katika sura ya mauzuni. Sharufa, faula, tena fil harakati wa sukuni, katika haraka na sikne. Shini ina fatha kwa maana ainul kalima, faul kalima, ainul kalima ina dham, lamul kalima ina fatha. Sharufa, faula, katika mazingira kama haya. Hizi ndio inatakiwa tunaita nini? Umurun turai inda alwazni, ni mambo yanayochungwa, yanayozingatiwa wakati wa kufanya nini? Wa kupima mizani ya kisarfa. Hii ni namba moja. Mizani hii kwa maana mambo yanayochungwa yako mambo manane, sawa? Yapo mangapi?
Manane.
Na hili ni la mwanzo. La mwanzo tumesema ni nini? Sarfa haingii katika majina ambayo hayasarifiki, inaingia katika majina yenye kubadilika na vitendo vinavyobadilika badilika. Sarfa haifanyi kazi katika kutafiti harufi. Sarfa haifanyi kazi katika kutafiti nini? Vitendo vilivyoganda, sawa, vitendo vigumu, haina mpango wa kutafiti hivyo. Lakini tukaona kwa maana jambo la kwanza linalotakiwa kuchungwa ni kuangalia wazni. Uzani unapimwa kwa sura au kwa picha ya kile kinachopimiwa kwacho, kuanzia haraka na sikne zake, ndio unachunga katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Ndio wazni unakwenda hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza la kuzingatia katika mambo ambayo yanayozingatiwa au yanayochungwa wakati unapotaka kutengeneza mizani asarfi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa As-Sarful Kafi. Sawa? Sarful Kafi ndio kitabu ambacho tunachokisomesha hiki. Kwa hiyo wale wataalamu wa PDF Kitafuteni kwenye PDF zenu au nenda dukani utakipata kitabu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi ya Rabbi thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.